Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani. Leo kipindi chetu TADABBAR ikiwa volume 6 na hapa tutazungumzia mengi ambayo kwamba yanahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia asaumu li wa ana ajzi bi, saumu ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye ndiyo atakayelipa hii saumu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tega masikio, tega muda wako, usiondoke, usibanduke katika simu yako iliyokuwa mkononi mwako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulipe kwa yale ambayo kwamba umeyakusudia hapa kwa hii faida ya TADABBAR. Kipindi hiki TADABBAR, tuna shekhe wetu hapa atufahamisha jina lake na anapatikana wapi, na tutazungumzia mengi kuhusu mwezi ambao kwamba utatukabili hapa punde. Nafikiri kesho au kesho kutwa tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao kwamba utakuwa ni mwaka 2025.
Tano.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, karibu sana, usiondoke, usibanduke. Ulikuwa naye Al-Ustadh Zamil Al-Farshi na tuna shekhe wetu hapa, tufahamishe jina lake na pia anapatikana sehemu gani, tuzingatie na tusiondoke. Asalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako shekhe?
Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Pengine tuje kufahamu jina lako, unapatikana sehemu gani?
Naam, kwa majina ni Ibrahim, kwa sababu kuna watu wanasema naitwa, mtu akiitwa huenda likawa sio lake, lakini kwa majina mimi mwenyewe binafsi ni Ibrahim bin Talha bin Muhammad Al-Hatimi Al-Makki.
Ibrahim, mashaallah.
Umesema shekhe, lakini mimi sio shekhe, sio shekhe.
Shekhe ni nani bwana?
Na mara nyingi huwa unapenda kuniita shekhe, lakini mimi si shekhe.
No.
Shekhe cha kwanza ni mzee, ni mtu mzee ambao kwamba amekuwa katika umri, ni mzee sana.
Aha. Mashallah. Pengine kuita shekhe na kutabaruku nalo jina.
Alafu shekhe ni mtu ambao kwamba ana elimu nyingi sana, ni alim yani.
Mashaallah.
Mimi bwana mwanafunzi sana, mwanafunzi wa nasari.
Sote wanafunzi.
Mimi mwanafunzi wa nasari bwana.
Sote ni wanafunzi, mimi sijaanza kusoma. Wewe afadhali wana nasari, mimi ndio bado mwanafunzi kabisa.
Mimi ndo wale ambao ndo wanaingia tu shule.
Mashaallah. Pengine shekhe unapatikana sehemu gani?
Napatikana Uganda cha kwanza. No, nimezaliwa Uganda. Uganda ndo kwetu.
Mashaallah.
Sehemu ambapo kwamba napatikana ni Bugiri, Bugiri district ama Bugiri municipality.
Naam.
Kwa sababu Bugiri district ni kubwa, lakini Bugiri municipality hapa hapa hapo tu town.
Mkubwa. Mashaallah. Town. Okay, mashallah. Na Sheikh, tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na kipindi chetu kinaitwa TADABBAR, ambayo kwamba ni mazingatio.
Naam.
Wengi wanaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wengine wanafunga lakini hawajui arkan za kufunga, lakini wengine wanafunga lakini hawajui mwezi mtukufu wa Ramadhan unaingia, unajiandaa vipi? Je, wanaupokeaje? Umeona? Kwa hiyo pengine utufahamishe katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, kabla haujaingia, nini hasa ufanye?
Cha kwanza mtu anafaa kuzingatia, na kwa sababu huu ni mwezi ambao kwamba ni nguzo, cha kwanza ajue kuwa ni nguzo ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanyaje, alituambia kuwa tuitimize.
Naam.
Anataka tuitimize na ni amri yake Allah Tabaraka wa Taala.
Naam.
Ni kama vile swala, mtu lazima aswali. Ni kama vile haji, mtu lazima afanyaje, aende haji liman istataa, wale ambao kwamba wana uwezo.
Swali tayib. Haji tayib. Ndio. Ndio. Una uwezo. Naam.
Na ni nguzo kama nguzo ya zaka.
Naam.
Tuna zakatul mal na zakatul fitri, umefahamu?
Naam.
Yani mtu atoe zaka, umefahamu? Sasa na hii nguzo ya saum ni ibada, alafu ni nguzo katika zile nguzo tano ambazo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia bunya al-islamu ala khams, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamu sala wa ita'u zaka wa saumu ramadan wa hajjul bait man istata'a.
Muhammad Rasul. Hajjul bait. Naam.
Sasa hii saumu Ramadhan ambayo kwamba ni nguzo ya ngapi? Ni nguzo ya nne.
Naam, tayib.
Sawa? Kwa sababu tuna shahada, swala, zaka na saumu. Saumu ni nguzo ya nne. Sasa Muislamu cha kwanza ambapo kwamba anaitwa Muhammad, anaitwa Fatima, anaitwa Asia, anaitwa Hassan, lazima ajue kuwa mwezi ambao kwamba tumeuelekea una ibada maalum
Nguzo ya nne. Tayib.
mbali na mwezi. Lakini katika huo mwezi muna ibada maalum ya kutekelezwa ambao kwamba ni kufunga.
Maalum. Kufunga.
Kwa ule ambao kwamba anakalifishwa na sheria. Tukisema watu ambao kwamba wanakalifishwa na sheria, yani hata ukitembea ukienda wapi ukienda wapi, sheria inakufuata.
Tayib.
Yani zile kamera za dini zinafanyaje?
No.
Zinakuangalia kila sehemu unakwenda.
Na pengine shekhe, kabla samahani kwa kauli, tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujaanza kufunga, tujaanza kufanya hizi arkana za nguzo za mwezi mtukufu wa Ramadhani, nini watakiwa ufanye kabla haujaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam. Kitu unachotaka kufanya vile programu yetu ni TADABBAR, si ndio?
Naam, naam.
Unafaa kwanza ukae uzingatie, uzingatie,
Ndio.
upige darubini, si mbele kunakokwenda, nyuma kwanza ulikotoka.
Ndio.
Huo muda wote Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutoka Ramadhani mpaka Ramadhani, kesho tunaingia, huenda ikawa kesho ndio tarehe 1 ama kesho kutwa tarehe 1.
Naam. Naam. Naam.
Sasa lazima uzingatie cha kwanza, kutoka Ramadhani ile mpaka Ramadhani hii, Ramadhani hii ambayo kwamba unaenda kuingia ndani yake, kweli umerekebika ama bado?
Naam.
Kwanza zingatia kama wewe binadamu ama kama mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib. Ndio.
Mwenyezi Mungu hiyo ni chance, ni fursa amekupa.
Ndio.
Alikupa, yani uitekeleze, uitumie katika ile Ramadhani iliyopita.
Iliyopita.
Ramadhani ilitoka ukarudi kwenye
Pengine hapa ueleze vizuri, ufafanue vizuri, uwe na mazingatio. Unajua kuna mwingine kama mfano mdogo, ulikuwa unadaiwa mwezi mtukufu Ramadhani uliopita, na Ramadhani nyingine inaingia.
Naam,
Je, utaruhusiwa kufunga huu mwezi kabla hujalipa ile nyingine ama ni vipi?
Ni vizuri sana, ni vizuri sana, ni aula zaidi, yani mtu isipokuwa swala limeulizwa katika wakati ambao kwamba nadhani wakati umeisha, nadhani saa zimebaki kidogo, tufanyeje?
Tayib.
Tuwe ni wenye kuangalia sasa, jua limezama, kinachofuatia ni kutafuta mwezi.
Tayib. Ndio.
Lakini kitu muhimu ni huyu binadamu anafaa kulipa,
Naam. Naam.
Anafaa kulipa kwa sababu hata niliwahi kuulizwa hilo swala na wanafunzi sasa sisi wasichana wajua mambo yetu, huwa tunaingia katika miezi lakini nimekula siku 3, lakini nimeingia katika miezi mara nini mpaka Ramadhani, vipi nitafunga zile siku kwamba sikulipa?
Naam. Ndio. Miezi. Tayib. Tayib. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Naam.
Ambia hapana, unafunga hii Ramadhani, unafunga hii Ramadhani, lakini kumbuka kuwa unakuwa umemkosea Allah tabaraka wa taala.
Naam. Naam.
Vipi ulikula siku 3 katika mwezi ama tuseme siku 4 katika hiyo Ramadhani, Mwenyezi Mungu akakupa huo muda wote mpaka Ramadhani imepiga hodi, zimebaki siku ngapi?
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Siku 5.
Siku 4, siku 5. Naam.
Huko msafi.
Ndio.
Kitu gani kilichokushindisha kulipa? Sasa kule kuacha ukaacha kulipa, unakuwa umefanya kusudi sasa.
Naam.
Hapo kuna makosa katika kule kuacha, hapo kuna makosa.
Tayib. Ndio.
Kitu ambacho kwamba ni aula zaidi ni mtu aharakishe kulipa, kuondosha lile deni, kwa sababu uliwahi kuuliza swala kuhusu Ramadhani ambazo kwamba ni faradhi ziko ngapi?
Ndio. Naam. Naam. Ngapi? Tayib. Tayib, nakumbuka.
Saumu ambazo kwamba ziko, afwan, Ramadhani saumu ambazo kwamba ziko zimefaradhiwa ziko ngapi na sunna ziko ngapi?
Ndio. Naam.
Katika kipindi kile tukapata kujua saumu ambazo kwamba ziko zimefaradhiwa, hii Ramadhani yenyewe hasa, hii Ramadhani yenyewe
Yenyewe. Naam.
tunafanyaje? Imepasishwa kwetu sisi kufanyaje? Kufunga.
Kufunga.
Tumefaradhiwa kufunga kwa wale ambao kwamba wamekalifishwa na sheria, umefahamu?
Na sheria. Naam.
Alafu kule kulipa kwake zile siku ambazo kwamba umekula, zile siku ulizokula ndani yake ni wajibu kufanyaje?
Naam.
Kuzilipa.
Naam.
Alafu katika funga nyingine ambayo kwamba ni ya kulipa utapata kafarati, zile kafara.
Naam.
Mathalan nimeenda nikafanya hija, sasa nikapita kwenye mti nikavunja tawi moja hivi nikanini nikanyoa kang'oa nyasi ambapo kwamba vitu ambavyo kwamba vinakatazwa katika ile ibada ya nini ya hija.
Naam. Tawi. Nyasi. Naam. Nakatazwa. Tayib. Ya hija.
Sasa ukikosea kule Ukija huku lazima ufanyeje? Ufunge. Umefahamu?
Naam.
Ufunge. Sasa ile ni wajibu.
Wajibu.
Umefahamu? Na katika saumu nyingine ni saumu ya nadhir, yani ulitoa nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasema nikipata mtoto nitafunga wiki moja, ama nikipata kitu fulani nitafunga wiki moja.
Naam, tayib. Tayib. Wiki moja. Tayib. Tayib.
Sasa Mwenyezi Mungu akikupa tu, hilo ni deni tayari. Sasa ukishapata lazima utimize
Naam. Tayib.
ile nadhiri na zile kafarati na hii Ramadhani.
Kafarati. Naam.
Umefahamu? Na katika sunna ziko nyingi kama tulivyozungumza.
Ziko nyingi. Na pia kulingana na time pia kipindi chetu naona mmenipa mkono kidogo, ningependa kuuliza swali ya mwisho.
Naam.
Mfano tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sisi vijana sasa hivi kuna ndoa ambazo kwamba inaitwa come we stay, yaani msichana au binti amechukuliwa, hawajafunga nikaha, bali ni ile mahusiano girlfriend na boyfriend, wakawa wanaishi na wakazaa watoto na maisha yakaendelea.
Naam.
Sasa katika hii ndoa, pengine ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, funga zao hawa wawili inakuwa vipi? Au watafunga kwa namna gani? Kwa sababu hawa hawana nikaa, ile kama we stay katika mahusiano, binti kapata ujauzito akajifungua akaenda kwa wazazi, lakini hakuna nikaha kati yao, bali wanaishi. Sasa katika funga hapa inakuwa vipi?
Katika funga, yani wanafaradhiwa kufunga cha kwanza, kwa sababu sio jambo la kusema eti hilo swala huwa linaulizwa sana mara nyingi, huwa linaulizwa mara nyingi.
Naam, naam, naam,
Wajua sisi niko na mke wangu, jamaa alikuja akauliza swala hivyo hivyo, niko na mke wangu lakini sijamuoa, sijafanyaje, sijamuoa.
naam, naam, sijamuoa.
Sasa Ramadhani imefika, nifanyeje?
Mhm.
Kila Ramadhani wanauliza hilo swali, kila Ramadhani wanauliza hilo swali. Sasa vipi uwe na mtu ambaye kwamba haujamuoa alafu useme ni mke wako? Anakuwa si mke wako, anakuwa si mke wako tayari, mnakuwa katika zina, mnakuwa katika zina.
Tayib, tayib, ndio. Mhm.
Sasa huku kufunga, unafunga, unafanyaje?
Mhm. Nafunga.
Unafunga.
Utafunga akiwepo na akupikia futari, mambo mengine yanaendelea, ama kuna wengine
Sio mambo ya kusema eti nipikie futari ama Ramadhani imefika, enda kwenu kwanza,
watu wengi wanafanya hivyo.
alafu Ramadhani ikisha utarudi tuanze tulipokoma.
Aha.
Hapana, hapana. Haya ni mambo ya
Lakini sasa wengi wanafanya vile kwa sababu mtu kama huyu alipo na mwanamke na nyumba hajamuoa, Ramadhani imeingia akamsafirisha kwenda kwao ili afunge. Ramadhani kuisha, ile Idi kesho yake tayari mwanamke amerudi,
Huko ni kukosa adabu, ni kumkosea Allah tabaraka wa taala adabu, kwa sababu wewe una uwezo, inamaanisha man istataa minkum albaata falyatazawwaj.
haifai. Naam, tazawaj. Tayib, tayib, ndio.
Bwana Mtume anatuambia, inamaanisha una uwezo, una uwezo, na uwezo ndio upi? Sio uwezo wa kitanda, Ama kuzaa tu watoto, kutoa tu watoto fotokopi, Hapana, uwezo unamwangalia, unamlisha, unamvalisha,
Mhm. Tayib,
unamtimizia haja zake, umefahamu?
naam,
Lakini sasa watu wengi wanafikiria labda uwezo ni wa kitanda tu.
kitanda. Sasa hawa watu pengine wafanye vipi ili waweze kufunga mwezi
Hapana, waharakishe wamalize kile kitendo cha nikah.
wafunge nikah? Na, lakini pia tukimalizia, wazazi wengi sasa hivi wanaangalia mahari.
Naam.
Mahari, mnaenda kumuoa binti na kwambia subiri mahari kamuulize mama, mwingine kwambia mahari kamuulize baba. Hii mahari kisheria dini inafaa nani ataje, ni baba au ni mhusika?
Mahari hayaulizwi baba wala mama wala ndugu. Mahari ni mwenye, ni ule muhusika ambao kama ni binti.
Na wazazi
Wazazi ni mali, ni mali, zawadi, ndio hivyo vyao.
ni mali, ni lazima kuwapa mali na zawadi wazazi.
Hiyo ni mambo ya kwa sababu kuna sasa mila na desturi za watu tofauti.
Mila
Yani wanakwambia kuwa sisi lazima ufanyeje, binti yetu namchukua, lakini lazima utoe mali, ulete ng'ombe, lazima ufanye hiki na hiki.
ng'ombe,
Sasa nawe pale unapokwenda kuchukua, lazima ujue mila zao ziko vipi na desturi zao, ujiseti.
lakini ile sio mahari. Naam. Aha.
Sasa ndio ile man istataa minkumul baata, umeelewa?
Zawaj. Tayib.
Sasa wewe unaenda sehemu kama unajua hawa bwana, nikienda kwao lazima nitoe ng'ombe kwanza, alafu ndo wanifungishe nikaa, umeelewa?
Mashaallah.
Lakini mahari ni ya binti mwenyewe, wala hakuna kubagain kusema ama kusema kuwa nikisema kubagain namaanisha yani hausemi bwana mimi nitakupa 10,000, sawa, nitakupa 10,000, Ni mwenyewe afanyeje?
Kweli kabisa. Aha, atatamke mwenyewe.
Atamke.
Aha.
Usimwekemu ilo wazo kumwambia nitakupa milioni 1 Na kuona wewe unataka kuniambia milioni 50 wewe.
Okay.
Hapana. Ni yeye mwenyewe azungumze, alafu wewe ukiona ni nyingi bwana, milioni 5 bwana, mimi unanijua mimi sina mbele sina nyuma, Akupunguzie Wewe naye, lakini yeye ndiye anaomba.
Naomba punguziwe. Mashallah. Na shukran sana mpenzi mtazamaji.
Kwa hivyo watu waharakishe waoe, waache kusema eti enda nyumbani alafu urudi tuanze tulipokoma.
Naam. Urudi.
Hapana, hayo ni makosa, kumkosea Allah tabaraka wa taala adabu.
Mashallah. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni hayo yaliyojiri katika kipindi chako pendwa TADABBAR na TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Nafikiri tulivyokuwa nyuma tukimalizia, Sheikh alituambia yeye yupo nchini Uganda na sehemu inaitwa Bugiri. Nafikiri nchini Uganda huku lugha yao pia tumuulize sana sana hapa, lugha wanaotumia huku Uganda ni lugha gani? Kiswahili, Kizungu au kuna lugha pengine specific wanatumia huku?
Huko Uganda lugha ni nyingi, lugha ni nyingi sana.
Lakini lugha main ambayo kama watumia watu wote?
Lugha ambayo kwamba inatumika huku Uganda ni Kiganda.
Kiganda.
Kiganda ambacho kwamba kinazungumza na Waganda.
Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, nafikiri umesikia Uganda wanatumia lugha maarufu inayoitwa Kiganda. Kwa hiyo pengine shekhe amekaa kwa muda mrefu pengine huku, na pia kama sijakosea nikimnukuu maneno yake ya nyuma akisema amezaliwa mji huu au nchini humu Uganda. Pengine sasa, au ningependa kwa mpenzi mtazamaji pengine anatuangalia ni Mganda na anafahamu Kiganda, shekhe atueleze hadithi moja atafsiri kwa lugha ya Kiganda ili apate faida. Anayetazama pengine ni Mganda hauwezi ukajua, lakini shekhe, tungeomba utupe hadithi moja kwa lugha ya Kiganda inshallah, ili wengine uweze kupata faida, izakawa mmojawapo ni Mganda Kiswahili akielewi.
Naam, qala sallallahu alayhi wasallama, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iya.
Tayib.
Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iya.
Tayib.
Nabi sallallahu alayhi wasallam agamba mwenna mwenna muli balunzi, ate mwenna mwenna mugenda kubuuzibwa ne Allah tabaraka wa taala ku ebyo bye mulunda. Ebiriwa okulunda kwe kuliwa? Olina endiga zo z'olabirira, olina abantu bo b'olabirira nga ggwe imaamu mu masjidi, bali bamamuuma eri mu kyaki bagamba endiga, eri bannaffe abatali basiraamu bagamba ndiga. Kakati gwe imaamu, amakulu abantu b'okola ki, b'ovunaanyizibwako, Kubanga ogenda kubuuzibwa ne Allah tabaraka wa taala olunaku lw'enkomerero. Wali obasaaza, wali obasomesa, wali okola byonna by'okola, naye obavunaanyizibwako nga ggwe imaamu ovunaanyizibwa ku bamamuuma, okubasomesa, okubawa ilmu, okubasomesa swala, okubasomesa saum nga bwe tugenda okuyingira mu mwezi gwa Ramadan, okubasomesa Quran, okubasomesa ebikwatagana ne Allah tabaraka wa taala n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ate kyova Nabbi agamba nti kullukum ra'in, mwenna mwenna muli balunzi. Taata mulunzi eri family ye, eri mukyala we n'abaana b'azaala. Ate maama mulunzi eri abaana b'azadde nga taata taliiwo. Ate pulezidenti mu ggwanga mulunzi eri ensi yonna, eri abantu bakola ki, bakulembera. Chairman ku kyalo naye mulunzi eri abo bakola ki, bakulembera. Buli omu mulunzi.
Mashallah.
Naam.
Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kwa kweli nimeachwa njia panda, sielewi hata kimoja isipokuwa nimeweza kukota moja, nimesikia murunzi. Na sisi kwa Kiswahili sema mirunzi ni ile kupiga ile binje ile. Tunajua mirunzi namna hiyo, lakini hapa tunasikia murunzi, tata murunzi, nini murunzi. Pengine neno hili moja, pengine shekhe nipate faida tu anitafsirie neno hili moja kwa faida ya wengine na faida pia upande wangu nifahamu, kwa sababu nimeshika neno moja la murunzi, na murunzi tunajua ni miruzi, miruzi ikupiga hivi tunajua ni miruzi. Pengine shekhe atufahamishe hii maana muruzi ni nini?
Sio miruzi. Sio murunzi. Ni mulunzi. Mulunzi.
Murunzi.
Mulunzi. Haiko R, iko L. Mulunzi.
Mulunzi.
Aha.
Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, hiyo ni lugha ya Kiganda na shekhe wetu hapa Ibrahim.
Sio murunzi.
Naam.
Na mulunzi inamaanisha ni mchungaji. Yaani wewe, Mtume anasema sote ni wachungaji.
Naam.
Na sote tutakuja kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa vile tulivyokuwa tunavichunga.
Ulichunga.
Yaani president ni mchungaji, kwetu sisi wananchi. Chairman ni mchungaji kwa wale wanakijiji, sawa. Mwalimu ni mwanafunzi, ni mchungaji kwa wanafunzi. Imam ni mchungaji kwa maamuma, anafaa kusomesha swala, saum, zaka, nini, dini, yani kila kitu.
Huo ni muhtasari kwa yale yaliyozungumza kwa lugha ya Kiganda. Nafikiri tukome hapa, tukutane katika kipindi ijacho ambayo kwamba TADABBAR tukiwa volume 6, na inshallah Mungu akitufikisha uhai na uzima tutaingilia na TADABBAR volume 7, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie wote waliosikiza mawaidha haya yawe manufaa, na kila ambaye kwamba alikuwa na shida Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, na kila aliyekuwa na maradhi Mwenyezi Mungu amponeshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.